Niliona ni vizuri nifike hapa siku ya leo pia nifungue hiyo familia waweze kuelewana. Sasa familia ni nyingi hapa nje, watu wamekosana. Watu wamekosana sana. Unapata familia huko nje wanauana, wanapigana mapanga familia. Hiyo sio mambo ya kawaida. Ugonjwa mengi ambao mtu wamesukumiwa kama familia. Familia inagonjeka, mtu anagonjeka, anaenda hospitali, anaenda kupimwa, anatibiwa kidogo, tena amerudi. Watu ni wengi ambao wameingilia familia nyingi hapa nje na watu wengine hawajui.
Nataka niwaambie kitu. Mnajua ni nani? Namjua?
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia.
Nauliza, baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, manze, naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, leo tuko hapa na daktari, tuko na Irene. So tumekuwa na Caleb, hajakuwa kifika hapa sababu aliniambia kuna shida fulani. So nilimpata kama amesikia vizuri kidogo. So na ndugu yake pale alipata shughuli akaishia vile alikuwa amenielezea. Nikasema ni vizuri afike. Alafu pia ndugu yake nilikuwa nimeongea naye nikamwambia kile kitafanyika hapa, alafu pia daktari yako hapa ataona vile atafanya mambo iende sawa. So before tuende into nerves, kwanza wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So daktari ukoje?
Mimi niko salama ndugu yangu. Nasema asante kwa kufika hapa siku ya leo pia.
Caleb, siku mingi bwana, uko vipi?
Mimi niko poa. Nilikuwa nimepotea kidogo lakini sasa juu uliniita na nikasema lazima nisikize venye umeniambia. Juu hii mambo yote kama si wewe hatungejua.
Asante kwa kuitikia wito bana.
Nashukuru.
Na nilikuwa nasikia huku umesikia vizuri, kama umepona ni sawa. Unasikia vizuri sasa?
Sasa niko sawa, unajua tangu ile siku ile mambo ili happen. Nilienda kidogo sikuwa nasikia poa. Lakini saa hii kwa at least.
Oh, ni vizuri. So Irene pia uko aje?
Niko poa. Yeah.
So tumekutana hapa, niliwaahidi ya kwamba hii kitu tunataka tung'ang'ane kabisa to make sure kwamba Irene ameelewana na kina Caleb na Alex, sababu unajua ni kitu walifanya kama hawajui. So mtu alikuwa amejua kitu anafanya kwa connect wakafanya. Mliona last time tulimpea adabu, so alipata adabu yake na daktari yako hapa, so aliniambia akuje, kuna kitu anataka kuambia hii familia mawili matatu, ndo tumalize hii story kabisa. So daktari, asante sana sababu nilikuita ukaitikia. So ulinisaidia sana last time, unajua ule jamaa tulimpea punishment. So nimeita Caleb wako hapa, Alex hajakuwa sababu kuna shughuli nyingine ilimkuta, lakini uliniambia unajua vile unafanya. So Irene pia amefika. So ndio nilikuwa nataka uwaambie mawili matatu, sisi tuwache na amani.
Sasa ni vizuri vile wameitikia wito, hata kama Alex hayuko, huyo mmoja mwenye amefika ata represent hiyo familia yote. Na hiyo mambo tutaweza kumaliza. Kwanza wacha niseme kwanza kila kitu ambacho tulianza lazima tumalize. Na mimi nikianza kazi lazima ni make sure imeisha na kila mtu amesaidika kwa hiyo familia. Kwa sababu hiyo familia tungeiacha hivyo vile ilikuwa imeenda, ule mzee alikuwa amekorofisha hiyo familia, bado wangeendelea kukosana. Kijana mdogo na mama na kijana mwingine wangekosana. Niliona ni vizuri nifike hapa siku ya leo pia nifungue hiyo familia waweze kuelewana, waweze kuingia kwa familia vizuri, wajuane vizuri vile, kwa sababu unajua hapa nje unajua familia nyingi watu wanapenda kuingilia kwa hizo familia kwamba wanasambaratisha hizo familia, wanaleta hizo vitu. So nilikuwa nataka nifike siku ya leo, sikuwa nataka hao vijana, kwa sababu ile makosa ambayo kidogo ilifanyika, hao vijana wakafanya makosa ambayo sio makosa yao kwa sababu unajua ni yule mtu alikuwa ameingilia kwa familia,
Huyo rafiki ya baba yao Mwenye
la rafiki ya baba yao. Sasa watu kama hao si huyo peke yake, watu ni wengi wako nje kama huyo. Familia ni nyingi zinateseka nje kama hiyo. Sasa hawa nimeona siku ya leo nifike leo niunganishe mama na vijana wake. Ile makosa ambayo kidogo ilifanyika Tutaweza kutatua, nitawaelekeza vile tutarekebisha hiyo maneno. Ndio tujue mama amejua watoto wake vizuri, wamerudi kwa familia, na baba atarudi kwa familia, na hiyo familia itaendelea vizuri.
Na watu wananiuliza kwamba mbona John Kariuki hajai kuja hapa. Sasa nilikuwa nataka uwaambie sababu kuna mambo mengi tumefanya hapo nyuma ya tent yenye hatujawaambia. So daktari, nataka uwaambie mbona John Kariuki hajai kuja hapa.
Nataka niwaeleze kwamba kuna mambo mengi ambayo hatuwezi leta kwa kamera, na kuna mambo mengi yengine tunaweza leta. Kwanza wacha niseme kwamba John Kariuki ajui hii maneno. Hajajua hiyo maneno. Na tungeanza kumuita hapa kwa kamera, ingekuwa ni mbaya sana kwa sababu kuna mambo mengi hii kesi ingekuwa kubwa. So ndio maana nikaamua niitatue polepole mimi peke yangu. Tutaweza kumtafuta John Kariuki, tutamleta kwa familia kwa sababu sio watu wengi ambao wanahitaji wakuje kwa kamera. Kwa sababu John Kariuki naona hawezi itikia kuja kwa kamera, kwa sababu sometimes kidogo hii ni mambo ya aibu kidogo.
Ya, tena kitu kingine unajua John Kariuki alipeana namba kwa huyu rafiki yake achukue watoto, watoto wasaidike, lakini hakuwa na ile mpango kwamba watoto wadate mamake, si ndio?
Sasa ndugu yangu, ni mambo mengi ambayo niliona kwa sababu ya John Kariuki. Niliona kwa sababu hata angeweza kukosana na vijana wadogo. Angeweza kukosana na mama kwa sababu kuna makosa ingine ilikuwa kidogo kutoka nyuma, tuliweza kufungua. Na sasa tungemletea hii, ingekuwa mbaya zaidi. Ndio maana nikasema huyu tutamtuliza polepole, nitamuita kwa familia ya na watoto wake wataweza kurudi, waendelee na familia, kwa sababu pia John Kariuki sio makosa yake, ni rafiki yake alimsaliti. Ndio nasema unajua kuna marafiki ambao tunakuwa na wao hapo nje, wengine sio wazuri. Ndio maana nasemanga mambo mengine ambayo tunafanya, mambo ni mingi tunafanya, mengine ambayo tulete kwa kamera. Hii ni ile mtu akitikia tulete tunaleta. So ndio maana nilikuwa nasema kwamba vile kijana amefika hapa na mama ako pale, tutapanga vile tutarekebisha hiyo maneno ya familia. Na nataka sasa leo, siku ya leo tutamaliza, kijana wataongea na mama, watasalimiana vizuri na watasameana na kazi itasonga mbele.
So guys, nadhani mmesikia John Kariuki hatukumuita hapa sababu daktari aliangalia akaniambia hakuna haja uite John Kariuki hapa sababu hii kitu itakuwa kubwa sana, na sababu yeye hata kupeana hiyo namba ya mama watoto yani kwa huyo rafiki yake aichukue kwa watoto, haikuwa mpango wake ati watoto walale na mama yao. So ni kitu huyu ndugu mwenye anajiita kama ni ndugu ya John Kariuki ambaye ni rafiki yake, so yeye ndiye aliamua, alichukua hiyo step akasema kwamba nimemwomba amekataa, so pia mimi wacha nimfanyie kitu. So hiyo ndio revenge alikuwa nayo, so ikafanya mpaka hao watoto wakaingia kwa hiyo situation. So tuko hapa tunataka kumaliza hii kitu. So mumeona vile last time tumekuwa tukiendelea na hii kesi. So tumekutana hapa na Caleb, tuko hapa na Irene. Daktari alinipromise akasema anataka make sure kila kitu imeenda sawa. So daktari, tena kitu nilikuwa nataka, unajua hii kitu ilifanyika, alafu sasa unajua maadui wapo. Maadui wapo kwa hii familia na ni watu wanapanga vitu mbaya sana. So ile kitu nilikuwa nataka tena, tafadhali uwekee kinga ndo mambo kama hii tena isifanyike tafadhali. Sababu itasaidia suju, unajua isifanyike kosa tena, kosa lingine likuja, hata kama si kama hili, kosa lingine lisikuje tafadhali kwa hii familia, tafadhali ningekuomba sana uwaekee kinga. So Irene, kijana yako ako hapa juu, unaweza taka kumwambia nini? Pia yeye atakuambia mawili matatu, tutaona vile tunafanya. Unaweza ongea na yeye.
Okay, kitu naweza sema ni I'm very sorry chenye kili happen, haikuwa kupenda kwangu. Makosa si makosa, makosa ni kurudia kosa, and I promise haitawahi happen tena, na nitawatreat kama watoto wangu, na ya kale tuyasahau, tufocus na vitu zingine. Yeah.
So umefunguka kutoka kwa roho yako, umesema kwamba vijana mnataka kurudiana, muongee vizuri kama familia, kama kitambo yani. Musahau ya hayo mambo kabisa.
Yes.
So Caleb, unasema vipi?
Mi nasema kitu ya kwanza nataka kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndiye ametupatia uhai Hadi siku ya leo. Na pili nataka niambie mom, I'm really sorry. So kama wameamua tutaongea kama familia, tukae chini tusikizane, turudi tu tuendelee na upendo wa familia. Alafu huyo adui naye Mungu atajua venye atapambana na yeye. Yeah.
Oh, ni vizuri. So daktari?
Ni vizuri vile kijana yangu ameongea. Ni vizuri kila mtu, napenda ule mtu mwenye anaongea kutoka kwa roho, si ule mtu ambaye anaongea kwa roho lakini ndani bado hajakubali. Hata nimeona mama amekubali, roho imetulia, kijana ametulia, hata kama alikuwa na hasira hasira kidogo, naona ametulia. Hata kijana mwingine pia yeye ametulia, hana shida mali yako, kwa sababu yeye alikuwa hapa last time tulimfungua, aliweza kujua kila kitu na pia yeye ametulia. Sasa mwelekeo ni huu sasa, kijana yangu wataweza kusalimiana na mama pale. Wataweza kusameana. Hiyo ndio hali ambayo inaonyesha kwamba wamesameana. Familia ni nyingi hapa nje, watu wamekosana. Watu wamekosana sana. Unapata familia huko nje wanauana, wanapigana mapanga familia. Hiyo sio mambo ya kawaida. Hakuna Magonjwa mengi ambayo mtu wamesukumiwa kama familia.
Magonjwa ni nini?
Familia inagonjeka, mtu anagonjeka, anaenda hospitali, anaenda kupimwa, anatibiwa kidogo, tena amerudi. Watu ni wengi ambao wameingilia familia nyingi hapa nje na watu wengine hawajui. Unapata familia kwa hapa nje kama Daniel wamekorogwa kama watu kama Daniel, sio hawa peke yake, ni vile wengine hawawezi kujitokeza, lakini mimi ningependa kuambia kwamba jitokeze, tutasaidika. Hii sio mambo ya kawaida mnaona hivi, ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, mengine hatujayaleta hapa katika kamera. Tungekuwa tunaleta mengine kwa kamera, hata wengine hata mngeshangaa ni nini inaendelea. Familia ni nyingi ziko hapa. So ningependa hawa mandugu zangu vile wako hapa wataweza kusalimiana.
Oh, wasalimiane na Caleb wasalimie mamake.
Caleb ataweza kusalimia mama yake tukiwa hapa mbele ya kamera. Hiyo ndio hali ya kusameana na kushikanisha familia na kinga watapata.
Okay. Sasa Caleb usalimia mamako vile daktari amesema. Asanteni sana. Alafu pia mi nitawabariki. Nimeshukuru sana sababu najua kama mtu alikataa asingeitikia, sababu vijana wamekubali, wamekuja hapa, tumefanya mawili matatu. Pia nashukuru sana sababu mmeitikia, pia mmekuja. Daktari.
Ni vizuri sana, hata wewe nimeshukuru sana kwa kazi ambayo unafanya. Watu ni wengi wamesaidia dada ya ndugu yangu. Watu ambao umeleta, wengine wamesema asante kwa kazi ambayo tumefanya. Sio mmoja, sio wawili, ni watu wengi sana ndugu yangu. Sasa watu ni wengi wako nje, nimesema vile nimesema hivyo, lakini tunaweza kusaidia. Mambo ni mengi ambayo tunafanya ndugu yangu.
Okay, so tunashukuru sana sababu daktari amesema Alex hana shida, Caleb wako hapa pia hana shida kabisa. So daktari, umesema kinga utawapea wakati umekutana wote?
Kinga nitawapea wakati tumekutana wote, kwa sababu huwezi pia mtu mmoja, lazima wakuwe wote kama familia ndio tuweze kuwasaidia. Wataweza kupata kinga wakiwa pamoja familia, na kuna mambo ambayo nitazungumza na wao tukiwa na wao.
So guys, tunashukuru sana. So wenye tulianza na nyinyi kutoka airport, asanteni sana sababu nimeona tumeng'ang'ana mpaka tumemaliza hii story. So kama huja subscribe bado, subscribe, na kama hujaona vile hii story ilianza, enda hapo kwa channel huko chini uone vile mambo ilikuwa kutoka airport. So tumeng'ang'ana mpaka Irene amekubaliana, ameelewana watoto wake pale. So guys, umeona wenye tulianza na nyinyi kutoka pale airport mpaka tumefika. So kama hujaona vile hii story ilianza, enda huko chini, tafuta hizo video uangalie vile mambo ilikuwa airport. Tunashukuru sana. Kama huja subscribe manze, subscribe, like, share, comment. Uendelee kuona kile huo tunafanya. Tunashukuru sana. Unaona mpaka imekuwa usiku, lakini tumeng'ang'ana sana, tumemaliza hii story, si ndio? Tunashukuru tu sana. So kama wewe pia uko pale unataka tukuje tufanye loyalty test, mambo kama hayo, unaenda majuu, unatoka majuu, maybe unataka tukuchukue tukufanyie mawili matatu, namba iko hapo chini ya screen, unaweza tuangalilia. So tunashukuru sana manze, wacha tuende nyumbani sasa, kila kitu iko sawa. Daktari asanteni sana, Irene asanteni sana, Caleb asanteni sana.